Sorry guys, so hii itakuwa ni marafiki part 2, kwa sababu
Video imekatika katika.
for some reason nani network ilikata tu, sio network, ilikata, sijui, sio network wala, yani video tu imekata pap ika stop. So sad. Sorry, tunaendelea ku hii sasa itakuwa ni how to know a best friend part 2. Tutamalizia tu dakika chache tu hapa afu tumalize. So asanteni kwa to join my brother Hale. What's up man? All the way from Edmonton. Thank you so much. Dorcas Kyungai, my sister Chasiri. I still need to hook up with you because I know I need to get your experience about your African trip. Leon, kakangu, vipi mambo ya huko Virginia, mnaendeleaje? Le pastor, my brother Gabilo. Gabilo, I'll get back to you. Kaka, hebu niandikie tu message bwana. Wewe andika tu message vizuri, nitaisoma fast afu nitakujibu. Andika kwa WhatsApp man. Then we'll be in touch. My sister Naomi, we inviting you. You can join us. So when you're ready, we want to get your input here. So tulikuwa tuna, oh man, hivi tulishia wapi?
Tunasema ya kwamba tuna mkutano Columbus.
Ehe, that's number one.
Mkutano wetu ni mkutano wa Pasaka, wengine wanasema Easter.
Pasaka, Easter Conference.
Itakuwa siku tatu. Tutakuwa na siku ambayo tunasema Friday, Saturday and Sunday.
Friday, Jumamosi na Jumapili.
Wengine wanasema siku ya tano, siku ya sita au siku ya posho
My brother Charles, karibu tena. Nikimaliza hii nani nitakuandikia message kakaangu.
na siku ya Mungu, tarehe 30, 31 na tarehe 1 ya mwezi wa 4.
Okay. Mwezi wa 4. Kanisa la Living Hope.
Siwaambie wa Kiingereza nao, wewe unaongea kidogo.
Oh, I should talk in English. I don't know English.
Yes.
I forgot English. My English is not good.
Is a double double au?
Is not good because I'm African. Africans don't know English. We don't know English. Anyway, hey my friends. Anyway, we are going to have ubarikiwe tu my brother le pastor. Ubarikiwe. Tunaendelea na part 2 ya marafiki, jinsi ya kumtambua rafiki wa kweli. Mwisha malala bwana. This is 2 a.m. mwanangu. Hujamaliza edit tu.
Nyano you ana edit hivi. Asante papa kwa kuja hapo.
Asante papa, asante kwa kujoin.
Tunakupenda sana wewe.
Yeah, so we're gonna have an Easter conference at the Living Hope Church over in Columbus. Yeah, dada Naomi tumelazimika kuita part 2 because we were not done yet. Na tumekukaribisha, we want you to join. We want you to join us. Approve. Bring on camera. Yes. I bring you on camera. You can get your input. Basi wakati tunamsubiri dada Naomi ni mwalimu mmoja mzuri sana, anatubariki sana, tunafuatilia sana mafundisho yake deep sana mambo ya ndoa. Oh my God, yuko from England, everybody can follow her. Kuna group moja ya Facebook which is really inayohusiana na mambo ya nani.
Decline.
Decline. Oh jamani, what happened?
Ah, wa nini tena huko?
Sawa kaka, let me approve again.
Okay.
I don't know what happened. Add. Sijui, sijawahi kuna nini. Oh, umelala. Okay. Haya basi, next time, next time. Haya, furaha, kazi njema, kazi njema, kazi njema my kaka. Anyway, I am saying that if you kaka Furaha, if you want, you can join us.
Ulikuwa
Tunaweza kukaribisha ukaingia hapa kwenye mazungumzo. Tunazungumzia masuala ya marafiki, kwamba rafiki yani ni kipimo gani kizuri cha kumjua rafiki? Rafiki mzuri ni nani? Na urafiki tunaamini kwamba urafiki sio lazima, kwa sababu wanasemaga kwamba ukikutana na watu sio kwamba kila unayekutana naye utafika naye kwenye destiny. No, there are some people ambao utakutana nao along the way na mtavunjika hapa katikati, utaendelea na safari yako. Mimi binafsi papa huwa naamini kuna watu ambao naamini kama wanasema kwamba ni Mungu tu anawaleta kwako kwa kipindi fulani kwa sababu ya kukuvusha task fulani, na wale watu hawatofika kule mwisho unakofikia.
fulani. Yes.
Lakini huwa nasema kama ni mpango wa Mungu, mara nyingi akimleta mtu ambaye Mungu amemwandaa tu kwa ajili ya kukuvusha task fulani. Mfano kama mimi, labda mimi na wewe hatujuani, labda una ka video unahitaji, papa tunakutana faster faster, Unaniomba nikutengenezee video fulani na kutengenezea video, na kumbe ulikuwa unanihitaji tu kwa hiyo hiyo video, na huenda kuna sababu ambazo zinatufanya mimi na wewe uhusiano wetu yani tusiendelee tena kuwa karibu baada ya hiyo project.
Yes.
Lakini kama ni mpango wa Mungu, ule kule kuachana kwetu kuna kuachana kwa amani, sio kwa shari.
Yes. Kama ni mpango wa Mungu.
Kwa sababu zikija kuachana kwa shari, that was not God, sio mpango wa Mungu.
Yes.
Watu, kwa sababu mpango wa Mungu ni kuachana kwa amani kiasi kwamba kesho kesho kutwa nikiwa na shida au nikikukumbuka na kupigia simu, nikisikia unaumwa nitakupigia simu, napokea pole, unaendeleaje?
Yes. Unapiga
Lakini sio lazima tuwe marafiki wa karibu, you know what I mean?
kama Abrahamu na Ruth.
Na Lot, walivyofikia point wale watoto wafanyakazi wameleta shida, wasema you know what, hebu tuachane kwa amani.
Yeah. Kwa amani.
Ina maana kesho kesho kutwa Adamu alikuwa anaenda kumtembelea Loti.
Mm-hmm.
Bwana vipi una Abraham?
Mm.
Ndio hivyo sasa, kama kuachana kiurafiki, kuachana kwa amani. Na kuna kipindi mnaweza hata mkashindana kabisa, yani kwamba bwana, kwa sababu wewe msimamo huu na mimi msimamo wangu huu, naomba ule ukaribu usiwepo, lakini tubaki tu, tubaki sijui tusiitane marafiki, but we can still be people in touch.
Mm.
Yani kusio na ile kwamba cut cut cut, sitaki nikusikie wewe, sitaki nikuone, sitaki yani hata kama mtu kwa kukosea namna, kuna ile namna moja basi, alafu na upande mwingine basi labda mmoja anataka kuwa namna hiyo, lakini wewe usiamue kureact namna hiyo.
Yes. Ka hasira, hasira hiyo. Hasira hiyo. Hasira hiyo. Hiyo ni hasira. Ni hasira. Yes. Yes.
Unaweza ukasema okay fine, kama atakupa chance, ingawa hata hutaki kuwasiliana na mimi nini, but I still love you, you know, anytime you need help I'm here for you, because that's biblical.
Yes. Yes. Yes.
Na mimi ndo nataka nikae na upendo wa namna hiyo, you know, hutaki turekebishe labda you know, labda kuna kitu bado unakichukia, kwa sababu kuna wale marafiki wanakuja controlling.
Yes. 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 Hao ndo sasa fire hao. Anapenda uwe, wanasema yes man. Mko marafiki lakini apende uwe rafiki yes man.
Yaani wewe kila wakati anakuja kwako unakubali.
Yes.
Siku ukisema no, anaanza kukuona, anaanza kukuona.
Utakula? Yes.
Njoo, yes.
Utahubiri? Yes. Hautakula?
Yes.
Twende kushamba?
Yes.
Turudie?
No. Hapo hapo anageuza.
Anageuza.
Anashindwa kuelewa kwamba hivi kumbe rafiki yangu lazima nimwachie na space yake.
Now you are talking. Iko na brain ambazo zimeenea mkichwa.
Yes. Nimwachie uhuru wake, nimwachie uhuru na yeye akaweze kuwa na marafiki wengine au akawa na association zingine, hata kama ambazo mimi binafsi sizitaki, lakini I have to leave a room.
Yes. Yes.
Sasa mtu wa namna hiyo sababu tu hizo hizo ambazo kwamba hujamkosea chochote, lakini kwa sababu tu umempa baadhi ya no, tayari anakuona wewe sio rafiki.
Yes.
Kuna posti moja niliona Facebook nani mitandaoni, nikaiposti, wanasema kwamba mara nyingi wale watu wenye tabia ya kucontrol watu, wana tabia ya kucontrol watu.
Mm. Mm.
Akishaona kwamba hawezi akakucontrol, anakuchukia, alafu anaanza kukupakazia, kukusingizia kwa watu, kukusema vibaya kwa watu, vitu ambavyo hata wala haujafanya, wakuchukie zaidi.
Mm. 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 Haujafanya ili watu wengine wakuchukie zaidi.
Ndio watu wenye hizo tabia za au marafiki wa nini, wa control. Ndio hao marafiki ambao nini, ambao ndio mabenefit, yani yeye anakuja ni friend for benefits only,
Sasa nikwambie, hawa wanakuwa na bahati kwa sababu ya wokovu kidogo. Kama hajaokoka, ndo wale unasikia wale mapresident huko Afrika wenyewe wanaua sana, kwa sababu hawajue wokovu, lakini wako na hiyo tabia ya kucontrol watu. Sasa ukikataa, yeye akikwambia turn right, wewe ukienda left, anatuma watu wanakukata kichwa kabisa.
hata kama anakosea. Mfano yes, kwa sababu ndio hizo mindset za kama tunasema kama madikteta, kwamba anaweza akaamua labda bwana, serikali yetu inataka inunue labda shamba kubwa sana, lakini kuna wataalamu wa uchumi wanapiga mahesabu, wanasema mzee, ukinunua hili shamba tutaluzi uchumi wetu, yeye halitotengeneza halito nani.
Yes. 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 Tutashuka.
Mtu akishamtolea ushauri wa namna hiyo, huyu sasa anataka kuturudisha nyuma kimaendeleo.
Yes.
Yaani hataki kufuata ushauri wa mtaalamu.
Yes. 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 Sasa uko right. Sasa mambo inakuwa hivi. Hao wale wenyewe wanatumika ndani ya serikali wanafanya hatua ya kwenda wanaua kabisa mtu ambaye anampinga. Sasa wale ambao wamekuja, kwa sababu kuna wale ambao wameokolewa wamekuja na hiyo hiyo tabia. Ukimpinga Ndo wale nilisema kuliko ya kukuua, anaenda kukuua sasa Facebook, ana block.
Kwa kuwa hawezi kukuua.
Ndo wale tulikuwa tunaongelea. Anaenda sasa anakublock Facebook, anaanza sasa kuambia watu habari yako, fulani mtu mubaya. Anajaribu kukuua kwa njia zingine, lakini yeah, exactly.
As character assassination walishasema wanani yani I said, Mungu wangu, hii neno kali.
Yes.
Character assassination kwa Kiswahili ni sawa na nini? Kuua, anaua tabia zako kwa maneno yani kwa maneno tu kwa watu bwana, yule mtu tayari anakuua.
Mm-hmm. Yes.
Unaona?
Ndo hiyo.
Anakuua. Na mimi wanasemaga hivi.
Kwa sababu tabia ndio mtu. Sasa anapenda kuonesha watu ya kwamba wewe sio mtu ambaye unastahili kuishi kabisa katikati ya watu.
Ehe.
Wewe unabidi uitwe tu marehemu.
Wow.
Wewe jina
Ya, mtu anapoenda mtu ambaye anaenda kwamba akiona labda okay, si ilikuwa labda alikuwa anataka labda muwe mmeshindana, sawa eh?
Yes, yes.
Anaona kwamba wewe huwezi kufuata njia zake unazotaka kuzifuata.
Yes.
Unaona eh? Sasa na yeye akiona kwamba unapata watu wengine connection zingine, anazifuata zile connection, anaanza kuziblock, kuambia tabia zako kwamba zile connection zile, yeye kweli anakuua, kwa sababu ina maana kama hata mtu alikuwa atake kukusaidia msaada, usimpe kabisa, achana naye yule.
Yes. Anafunga. Anafunga. Anafunga kabisa. Anafunga kila kitu.
Usiongee naye yule, achana naye, usimtembelee yule, achana naye, usimpigie simu, achana naye.
Yeah.
Sasa ndio maana wakati mwingine inabidi tuwe makini. Ndio maana wanasema kwamba kuna ile usemi wanasemaga kwamba mtu wakati mwingine usio nakubali mtu anakuja kukuambia tabia za mtu.
Yes.
Kuwa makini. Sasa number one, mimi napenda mtu akija niseme bwana yule mtu ni hatari nini, usimsogelee sijui nini na nini. Is true. Namsikiliza lakini nakuwa neutral.
Yes.
Sasa sio naweza sasa inabidi nifanye research yangu mwenyewe. Nakuwa tu makini kwa sababu kweli kuna wengine kweli ni wabaya.
Yes, yes. Yes, yes.
Unaonywa kweli, ukienda kichwa kichwa unaumia.
Unaumia kabisa.
Nafanya research mwenyewe nione, je, kweli huyu mtu tabia zake au mambo yake ni kama huyu nilivyoambiwa?
Au namna gani?
Kumbe unaweza ukakuta kumbe mtu mwenyewe hana shida kabisa. Ni mwenye shida ni nani?
Yes. Ni yule mwenyewe amekwambia.
Mungu tusaidie.
Ndo ile nilitoa kusema wakati tunaongea kwa gari nikasema
Oh man, my sister Naomi numbers ametoa point hivi.
ndo ile nilitoka.
Katoa kitabu yeah, nani, oh man, kujua rafiki wa kweli.
Eh?
Na ndio maana Mungu anachukia mambo saba, na hilo la kuua tabia ya mtu iliyo njema limo. Yaani somo zuri sana. Amen. Yani oh my God. Tunasema ngoja nipitie comment kidogo. Apostle PK, barikiwa sana. Yes, my sister Naomi, unakuwa makini, unafanya utafiti mwenyewe. Mwisho wa siku unaweza ukakuta yule rafiki ambaye kuna mtu anakublock usiende kwake, kumbe yule ndio Mungu alikuwa amemuandaa to be your destiny helper. Natamani nami kujua urafiki wa kweli. Mtumishi, tumeshazungumzia sana, lakini tulizungumzia katika kitabu cha Mithali 17
Hata tutarudia hiyo cha Methali 17:17 ile ambayo inasema ya kwamba rafiki wa kweli anapenda wakati wowote.
17 17.
Ndo kujua rafiki wa kweli. Rafiki mzuri anapenda wakati wowote.
Lakini
Na acha tumalizie tu, acha tusome tena. Imesema 17:17.
17.
Rafiki upenda wakati wowote, naye ndugu amezaliwa kwa ajili ya wakati wa shida.
Hupenda wakati wote, wakati wa shida. Kwa hiyo kumbe kuna rafiki anaweza anaweza kazaliwa akawa ndugu. Yaani ule urafiki tutumie neno nini? Rebirth.
Yes.
Ule urafiki unazaliwa upya na sasa unakuwa ndio undugu.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hiyo ina maana kumbe wakati wa shida kuna vitu viwili vinatokea.
Yes.
Oh man, this line is so good.
Yes. Yes.
Ule urafiki unaweza ukazaliwa upya kuwa undugu, au ule urafiki unaweza ukafa.
Yes. Kabisa kabisa.
Yaani by the way ni kwamba unakufa. Yaani kiujumla kwamba ule urafiki unakufa.
Yes. Asante dada, umeandika hapo. Yes.
Mithali 17:17, thank you.
Yes.
Ule urafiki wakati wa shida, rafiki yako ni mrafiki, wewe ni rafiki, mmekutana labda mna urafiki wa mwezi mmoja, mambo safi. Yaani kila mtu anafurahia mwenzake. Sasa buf, umeanguka chini, unahitaji usafiri, rafiki yako ana gari limekaa mle ndani, labda unavuja damu, yeye labda anaogopa gari lake, hataki limwagikiwe damu lichafuke.
Yes.
Sasa hapo ndio vipimo. Sasa je, wakati wa shida yule rafiki Akiweza kuvumia, kama labda hata alikuwaga anasema bwana, mimi gari yangu sitaki kabisa ichafuke hata siku moja, lakini labda unaanguka, unazirai, unavuja damu, then umezirai, umezimia kabisa, unakuja kuzinduka huko hospitali. Vipi? Eh bana, rafiki yako ndo alikuleta hapa. Nani fulani, na alikuletaje? Na ile gari yake unakumbuka, hivi kumbe rafiki yangu amenifanyia jambo kubwa la namna hii, nimemchafulia gari yake na madamu, na wakati alikuwa anasema kwamba hapendi gari yake ichafuke. Ina maana pale ule urafiki umezaliwa upya, ndio umekuwa unini?
Yes. Undugu.
Undugu.
Yaani umepita wakati wa jaribu, na wakati urafiki unapopita wakati wa jaribu unakwenda kuwa undugu.
Daudi na Yonathan, yani Jonathan took a big risk.
Daudi, Jonathan amemwambia uwazi kabisa ya kwamba David, mimi sitakuwa mfalme hata siku moja, ijapokuwa baba yangu Saul ndio mfalme, urisi ni wangu. Saul akitoka mimi niingie, lakini mimi siko kwa hiyo business.
Ni mimi niwe niingie, lakini
I'm your destiny helper, ya kwamba mimi nitakusaidia mpaka ufike.
fike kwenye kiti ambacho mimi nilipaswa nikae.
Yes, kwa sababu baba yangu kila kitu anapangaka, ananiambiaka mimi.
Oh my God.
Kwa hiyo hii mambo ya kukuua, kukuchukia, yote atakuwa ananiambia, na kila kitu nitakuwa nakuja kukufunulia.
Najua vyote
Ndio ile anasema
ili kwamba ujifiche. Oh man.
rafiki mzuri anapenda kila wakati.
Yes.
Wakati wowote rafiki mzuri anapenda.
Anapenda.
Ukiona mtu anakuambia bwana, mimi nilikuwa nakupenda, lakini mapenzi yote yenyiko na lakini, that is not agape.
Sio mapenzi ya kweli. Ndio yale kwamba nimekusamehe lakini sitasahau.
Lakini bwana, mimi nilikuwa nakupenda, lakini vyenye ulianzaka vile vitu vyako, hiyo sio mapenzi yenye tunasema ya urafiki. Kwa hiyo unajua rafiki mzuri ambaye anakamatana na wewe wakati wa shida na raha kabisa, huyo ndio rafiki mzuri, ama huyo ndio rafiki wa kuchagua. Kwa sababu tusidanganyane jamani, tusidanganyane. Rafiki wa muda wakati wa shida anaondokaka kabisa, anaweka ile ila ambao Waingereza wanasema but.
Yes, yes.
Sasa hiyo ikiwa urafiki umeisha. Kwa hiyo tungependa kabisa,
Yeah, dada Naomi, kaka Charles, yes, dada Naomi yuko amepumzika, so hawezi kushiriki, lakini siku moja tutamuingiza kwenye hii nani, kwenye conversation yetu, lazima lazima. Asante sana kakangu, asante sana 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 sana. Yani I just can't explain, lakini yes, ataingia kwa sababu naye ni yuko deep sana kwenye mambo, ni mwalimu mmoja hatari sana, matata sana. I say, oh man. Sasa ndio hivyo bwana, urafiki yani kwa kweli
kuna kipindi chetu cha tukumbushane, unakumbuka tulisema ya kwamba kuna aina tatu ya marafiki.
tukumbushane. Oh, marafiki. Tukumbushane ni kipindi, ngoja nieleze kifupi. Ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu ambao tunatengeneza. Anafundisha mchungaji hapa. Tulishatengeneza, tuna vipindi na 9, somo la kwanza mpaka la 9 la Tukumbushane by Makechi. Tunaviposti kule kwenye YouTube yetu. Mimi binafsi yani, I mean, napenda sana kutengeneza video za mafundisho ya neno la Mungu. I just love them the most than any other kind of video, kwa sababu huwa yani naamini tu kwamba neno la Mungu ndio la muhimu sana katika kutujenga maisha yetu, kwa sababu ile ndio nini? Chakula ya kutufanya tukue kiroho. So I like to make those videos. Ukiingia YouTube yetu ya Enzi Films ziko hapo, kuna somo la kwanza mpaka la 9, na tutaendelea hivi karibuni, tunakaribia kwenye, tuna muda kidogo hatujashuti kwa sababu ya ratiba. Tuna muda kama mwaka au miaka miwili imeshapita hatujatengeneza hizo video kwa sababu ya majukumu, lakini tutaendelea na somo la 10 na kuendelea na Tukumbushane by Makechi. Vipindi vipo YouTube, ingia tu kwenye YouTube yetu ya Enzi Films, au ukiwa unaingia kwenye page zetu utakuwa unaviona page ya Makechi, ukienda kwenye page yangu ya Director Alex Joseck au page ya Enzi Films, tunakuwaga tuna share zile links pale. So katika, nakumbuka ni somo la 5 tulikuwa na somo la marafiki.
Marafiki ambayo linasema kuna aina mingi ya marafiki, lakini tulifafanua tu aina tatu. Kuna wale marafiki ambao wanakuja kuungana na
Alafu rafiki vijana na wasichana.
oh, okay. Kuna wale marafiki ambao wanakuja kwako kuungana na wewe juu ya kupiga mtu fulani.
Wamesikia Alex na Makechi hawaelewane.
Ana
Sasa unaenda kujikuta huyo mtu na yeye iko na bifu na mimi. Sasa anakuja kuungana na Alex ili wanipige.
na mimi tunashirikiana kukutwanga mwanangu.
Tukaleta mfano wa Mafarisayo na Masadukayo. Ukiangalia katika Biblia walikuwa watu ambao hawaelewani kabisa, Mafarisayo na Masadukayo.
Brother Gabilo amezungumzia moja wale marafiki tutawafikia.
Lakini wakati Yesu alipofika, Mafarisayo na Masadukayo walikuja pamoja ili kabisa, wakakuja pamoja kabisa kabisa kabisa.
Wakati wale walikuwa ni maadui ili wampinge Yesu,
Ni kama vile Tanzania, naenda kujikuta Wamasai Tanzania
labda Wachaga.
na Wachaga hawaelewani, lakini kukija Mkongo akiingia pale katikati, wenyewe hata kama walikuwa waelewani wanachangana kwanza, aondoke kwanza.
Wanaongea ili kwamba wampige mkongo. Kwa hiyo unakuja urafiki wa muda kwa ajili ya kumshambulia mtu.
Aha, kabisa, tuko pamoja. Na kuna yule urafiki ambao tumetoka kusema wa agape, ambao ni huo tumetoka kusema urafiki wa kweli wa Jonathan na David. Na kuna yule mwingine rafiki ambaye anakuja kwako kujifunza.
Au kupata kitu, ndio my brother Gabilo amesema.
Yeah.
Wanakuja kwako kwa sababu una kitu. Nakumbuka kwenye somo kule YouTube, wanyonyaji.
Ndo wale ulisema wa kunyonya wale.
Kwenye YouTube ulizungumzia mfano wa mcheza mpira. Hebu tuambie kwanza, hebu tupe hiyo story kidogo.
Yes. Sasa hawa wa kunyonya hawa kule kwa YouTube tuliongea hivi. Kuna wale tunasema mashabiki wale. Wakati unashika mpira vizuri, kandanda vizuri kule, Saidi Maulidi kule Tanzania wapi?
Messi.
Uko Messi, uko Cristiano Ronaldo. Wakati unacheza vizuri, wanashangilia, wanasema hata t-shirt zako wanavaa na wanapepea namna hii.
Kila mtu atataka kuwa rafiki yako. Wanavaa majina yako.
Lakini siku kiwango chako kikisuasua, papa na ngai, vile vifaa walivyotumia kwa kukupepea vile ndo watatumia kwa kukufukuza kabisa. Kila kifaa walitumia wakupepea manguo nini, ndo watatumia, wanakutupia uwanjani, wanakuchamba nini, haufai, nenda, kwa sababu kiwango chako ambao walikuwa wana rely
Okay.
ya kiwango chako ambao walikuwa wanahitaji hawakioni tena. Yaani walikuwa wanyonyaji tu wa kiwango chako wakati kilikuwa vizuri. Kwa hiyo kiwango kinaposhuka hauna lolote kabisa, wanakuchukia na wanakufukuza kwa sababu hakuna lolote ambao wanapata kutoka kwako.
Wanapata kutoka kwako.
Sasa hao ndio aina mingi ya marafiki
Ndio nilikuwa nataka niseme hivyo.
wanageuka zaidi sana.
Au marafiki wako wengi sana.
Sisi wachungaji, kama utoe sehemu ya 10 haupigiwe simu papa na ngai.
Kwa hiyo hata kanisani wale watoaji wazuri ndio wanakuwa marafiki wa wachungaji. Sasa hiyo sikosa.
Kosa kubwa. Watoaji wakubwa wenye business zao, mchungaji kila wakati anapita nyumbani kwake asema nilikuwa napenda niache na waombea tu. Unaona? Kwa sababu kuna kitu wananyonya kutoka kwake. Lakini ukiangalia Biblia vizuri inasema tusijali sana hao, tujali wale. Mungu wangu, acha niseme hivi kwa kupatia mtumishi nafasi. Inasema hivi, Yesu anasema mimi ni baba wa yatima, mume wa wajane. Unajua maana ya hiyo? Inamaanisha Mungu akitumia wewe mchungaji uende kuangalia ile familia ya mayatima, unaacha unawalisha katika jina la Yesu, wale watoto wanaona kama wana baba.
Oh man. Yaani una mwakilishi wa Yesu.
Now you are talking mfuasi. Ongea hiyo sasa. Unaongea vizuri. Yaani mume wa wajane, baba wa yatima.
Baba wa yatima.
Wewe unapochukua hatua yako unaenda kuangalia mayatima. Wale watoto ukiwaachia sukari nini, watoto wanaona baba. Wanasema kumbi tuko na baba.
Na Yesu ndio baba yao, ameshajisema yeye mwenyewe.
Na unaacha unawaambia Yesu anawapenda sana, ndiyo baba yenu. Chukueni sukari kutoka kwa Yesu. Chukueni. Watoto wanajua kama Yesu anapanaka sukari. Lakini sie tunaacha hao, tunaenda tena kwa matajiri.
Tunaenda kwa matajiri wenye ambao nikifika pale watanitengenezea chai, kahawa, nini, watanifungashia dola kidogo mfukoni.
Oh, papa nanga. Ndo hiyo. Tunashindwa kugusa ile wenyewe unasema kuwakilisha Mungu kwa wale wajane na mayatima.
That's deep. Na hiyo nilikuwa sijaipataga hata siku moja.
Yeah. Yeah.
Ah, wapendwa, hii somo la urafiki kwa kweli liko deep, lakini nafikiri nani, all in all, msingi mkubwa ni kunani, kujifunza kwa Yesu. Anasema jifunzeni kwangu kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Yes. Yes.
Oh my God, mpole na mnyenyekevu, na Biblia inasema heri wapatanishi.
Yes. Yes. Yeah. Mm.
Kwa hiyo inapofikia katika situation ambazo zinaenda kuvunja urafiki, usikimbilie kuvunja, jaribu kwanza kutafuta kuutunza, kwa sababu huwezi kujua huo urafiki kesho, kesho kutwa, huenda labda huyo ndio nani, ndio papa.
Yes. Yes. Solution. Yes.
Ni sasa kusema labda kwenye huduma yako Mungu anakuinulia watu, kwa sababu pale huwezi ukapiga gitaa wewe, huwezi ukapiga keyboard wewe, huwezi ukapiga drums wewe, huwezi ukashika kamera wewe, huwezi ukaedit wewe, huwezi ukafagia kanisa wewe, huwezi ukawabeba wale waumini ambao hawana usafiri wewe.
Yes. Yes. Now you are talking. Sema yote. Sema yote. Sema yote. Sema yote.
Unahitaji watu na Mungu lazima akuletee watu. Lakini sasa kumbuka, Mungu akikuletea watu hawako level yako.
That's right.
Umenipata hapo mwanangu?
Yes. Yes.
Hawako level yako.
Yes.
More likely wewe utakuwa katika level yako ya uelewa iko juu katika mambo mengi, especially mambo ya kiroho, spiritual, kwa sababu wewe ni kiongozi. Sasa wale watu Mungu anakuletea lazima wana madhaifu.
Haiko juu.
Kwa hiyo lazima ujue ni jinsi gani ya kuweza kudili na yale madhaifu yao. Kesho kesho kutwa utampigia mmoja simu hapokei. Kesho kesho kutwa utamfuata mwingine hafanyi kitu. Sasa wewe hapo hapo unakimbilia huyu tayari mtu hataki, huyu mtu inaonekana tayari alishakuwa against huduma yangu. Huyu mtu inaonekana, kumbe hujui kwamba either yule mtu ana shida au yule mtu kuna kitu kimemvunja. Unajua wakati mwingine watu kufunguka inakuwa ni vigumu.
Hiyo ni kweli.
Sasa unakimbilia into judgment tu moja kwa moja na kuanza kuhisi kwamba huyu mtu amekuwa hivi na hivi na hivi. Na kweli kuna wengine, kuna pindi wanafikia anaamua labda kukuchukia. Kuna shetani, si unajua anaweza akawapitia labda mpiga keyboard wako, mpiga wa kwenye kanisa ambalo unahudumu, nisiite wako kwa sababu ni watu wa Mungu. Mimi yale mambo ya watumishi eti huyu ni mwimbaji wangu, huyu ni mpiga wako.
Hakuna.
You know how much it costs kumiliki binadamu? Hamna mwenye uwezo wa kumiliki binadamu.
That's right.
Ni Mungu amemleta pale kwa ajili ya kutumika na wewe, like a destiny helpers.
Ongea hata hiyo. Ongea yote.
Sasa wanapokuwa weak, my brother, wakati mwingine wanaweza hata wakakuuzi kwa muda wa miezi mitatu, hata mwaka.
Mm. Mm. That's right. Hata mwaka. Yes.
Kikubwa kama ukimpigia simu mara mbili mara tatu anakupokea, don't give up on them, kwa sababu kuna huo ni mtihani, na ukishaupita akaona yule mchungaji pamoja na haya mabaya yote nimekuwa nikimfanyia nini, lakini bado ameendelea kunikumbatia, bado ameendelea kunifuatilia.
Shukuru Mungu.
You know what? Hapo ndio Mungu alipokuwa ameniita nitumike naye. Bam, ndio mtihani sasa umepita huo.
Yes.
Ndugu yangu, huyo mtu, hiyo huduma mtapelekana mpaka milele.
Yes.
Sasa watumishi wengine sometimes wanakosea kitu namna hiyo. Akiona tu hivi na hivi, oh, toka toka, huyu hafai kabisa, anatuharibia huduma yetu. Kumbe ndio ile kupitishwa kwenye moto, kwa sababu kuna vitu vingine inabidi Mungu anaamua tu kuwapitisha ili kwamba tengeneze hiyo bond, man.
Mm-hmm. Aone. Yeah. Yeah. Ndio maana unaona wachungaji wengi wanakuambia ameanza huduma miaka 30 aende mahali. Kwa sababu anapigana.
Thank you my sister Dory Paul.
Yeah, kwa sababu
Nitasoma comment baadaye.
mchungaji unasikia iko na huduma miaka 10, 20, hakuna mahali anaenda. Shida ni nini? Anapigana na destiny helper. Anapigana na destiny helper. Destiny helper akitumwa, huyo ametumwa na Mungu rasmi asaidie huduma iende. Lakini vile Mungu anaendelea kumuinua, yule kiongozi ametangulia pale anaanza sema huyu anakuja kuniangusha. Huyu anakuja kunibeba jina. Huyu anakuja
Sogea kidogo kwenye kamera.
yani anaanza kumpiga vita mpaka jamaa anasema acha nitoke hapa.
So ni kitu ambacho kiongozi lazima ajue ya kwamba ni kiongozi wa gift za watu, sio kiongozi wa watu.
Oh, I like that. Kiongozi wa gifti za watu, sio kiongozi wa watu.
Sio kiongozi wa watu.
Kuzilinda zile gifts.
Basi, kwa sababu hauwezi ongoza mtu, na Mungu hata kuruhusu hata siku moja uongoze mtu.
Wow.
Tumetumwa kuongoza gift za watu, talent za watu. Unasema naona uko na gift, unajaribu kuinua juu juu juu, ili ule mtu mpaka ndio unasikia ile tulikuwa tunaongea kanisa ya ule nani, Chris, ndo Chris. Unaona kuna kuja waimbaji wakubwa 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 juu, Pastor Chris.
Pastor Chris
Unakuta waimbaji ambao sasa hivi wako juu wanatoka hapo juu, amechukua gifti zao akasema you can do it, you can do it, you can do it, akawasaidia.
akawasaidia. Hey, wewe make wengine ndio hivyo, kazi yao ni akiona tu tayari umeanza kufanya vizuri, anaanza kukuzima.
Anakukatalia hata usiende kuimba kwa kanisa ya jirani hapo juu, ukisikika jirani atakuita tena. Sasa huyo anakupeleka wapi? Hata kama unajua kupiga gitaa, hapendi upigie kanisa jirani hata kwa siku moja, inakuwa ni shida. Sasa huyo anakupeleka wapi?
Wow.
Na
Huyo yani pale ina maana anajitumikia yeye mwenyewe tu.
ana control akili yako tu. Kama wewe ni kichwa ya nyumba, anapenda awe kichwa yako na control nyumba yako mzima. Yeye akisema
Yeah, of course. Sina maana kwamba ina maana kwamba hata kama una nani una kwa sababu mambo haya ya huduma bwana ndio hivyo. Mimi sisi tunaona mfano kama pale kanisani kwetu. Mtu akiwa labda kama una mpigaji nini amepata labda nani ameitwa labda akashirikiane na watu wengine, vikundi vingine au kanisa jingine. Anakuja tena anaomba kwa utaratibu tu mzuri, bwana mchungaji, mimi naomba nikasaidiane kuhudumiana na watu nani wengine. Of course watu wanakuwaga watu wanaogopa. Of course sometimes vinatokea kwamba unatakiwa kuwa mchungaji.
yes.
Kaka, hebu niondolee. Thank you anyway, I take it. Thank you. Unaona?
Yes.
Kwa hiyo anakwambia ah, no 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 no. Ah, usiende huko. Usiende. Kwa nini usinitakie baraka niende nikashare baraka na wengine huko? Na nikienda huko kuna kitu nitakachopata nitakileta hapa.
Yes. That's right. That's right. Tunaiwa kila siku tunajifundisha kitu na tunajifundisha kutoka kwa wengine.
Of course. Of course.
Na hii acha tuseme hivi. Mungu aliumba kila mwanadamu, nisikie vizuri. Mungu aliumba kila mwanadamu ili awe kiongozi. Mungu hakuumba mwanadamu ili awe mfuasi. Mungu aliumba wanadamu, kila mwanadamu ambaye anapumua awe kiongozi. Lakini kuna mtu anapenda kukuambia kwamba umeitwa kuwa mfuasi wake tu. Umeumbwa kuwa mfuasi wake. Anapenda kucontrol wewe, acontrol mke wako, acontrol watoto wako. Yeye yani anakuwa kama anakuoa wewe na nyumba yako yote. It doesn't work like that. Kwa hiyo tuna mkutano Columbus tarehe 30, 31 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 4. Mwisho, yani ni wiki ya mwisho kabisa ya mwezi huu, yani ile dimanche ya mwisho ya mwezi huu.
Don't miss.
Tarehe 30, 31 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 4 ya mwezi huu wa tatu.
So karibuni sana, itakuwa fire. Oh my God, itakuwa fire, itakuwa fire, itakuwa fire. That's a life changing event. Usikose, usikose, usikose. Kutakuwa na watu wengi kutoka state mbalimbali, vikundi mbalimbali vya uimbaji, wahubiri mbalimbali watakuja ili kwamba watu tuweze kubarikiwa. Oh, we need just to change, to grow. Ndio malengo yetu kwa kweli, na tumeamua kweli sasa tunataka tumtumikie Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana tu. Ministry, ministry, ministry. Na tunaomba anybody who's watching, Support us tunapo share vitu kama hivi, hit share hata hii video, please share with your friends, share kwenye wall yako ili kwamba ili neno liweze kusambaa na kuwafikia wengi zaidi. Alafu vile vile tunakuomba please endelea kutuombea maombi. If, I mean, please, anytime you pray, pray for us, pray for our ministry, ili kwamba Mungu azidi kutusaidia. Tunataka tuwe group. We really need some more people. Watu ndio hapo tunasema watu ambao wako committed, wako ambao wako tayari ku save God, waje tushirikiane nao, tutengeneze team. Tunahitaji team tu kubwa ya watu wa kuhubiri neno, watu waimbaji, yani tunakuwa together kwamba inapokuwa kama hizi events tunafuatilia, na vile vile pray for our finances too because it's a bit expensive, na tunapofanya kuna wakati tunakuwa tunasafiri.
Huyu ni Anton.
Bombi Johnson, oh man, yeah.
Ah, Nyahano. Mke wako alete chapati bwana. Eh? Kwa hiyo mkutano si waambie mama alete chapati pale kwenye mkutano.
Welcome.
Tumesema ni tarehe 30, 31, tarehe 1 ya mwezi wa 4.
Na moja na tarehe 1, yes, ya mwezi huu wa tatu
Yaani ni wiki ya mwisho ya mwezi huu. Mama alete chapati pale kanisani, anajua address please.
tutakula chapati. Tunataka chapati.
Yeah, kwanza mke wangu alisema ye mwenyewe anahitaji 20.
Wow.
Chapati 20 siku hiyo.
Wow. Okay, zitakuja.
Yeah, tuko na mkutano mkubwa na tunahitaji support yenu.
Amen. Amen.
Na yes.
So malizia.
Yeah, nilikuwa nasema kila mtu ameumbwa kuwa kiongozi, na uongozi wako Mungu aweze kupa uwe kiongozi mahali akose kuweka gift ndani yako. Yaani Mungu alipoumba kila mtu awe kiongozi akampa na gift ambayo itafanya kazi ndani ya uongozi wake. Na ndio maana unaenda kujikuta kwa kanisa kuna kuwa vipawa tofauti tofauti kufatana na vile Mungu amevigawa. Sasa shida tumekuja kupata leo, unaenda kujikuta mchungaji ama apostle ambaye analiongoza kanisa anapenda kusema ya kwamba ni yeye ndo kila kitu pale kwa kanisa. Anashindwa kutambua wale watumishi wengine au gifti zingine. Tuseme mimi nikipewa kipawa cha kupika kunyata vizuri gitaa, apostle hataenda kufanya hicho kipawa changu.
Gitaa.
That's my gift from God. Na ni lazima aheshimu hiyo kazi yangu. Kama hakuheshimu hiyo kazi yangu, ina maana anadharau anointing yangu ambayo Mungu ameweka.
Mungu aliweka na anadharau ile nafasi ambayo nilikuja pale for.
Yes. Mimi nikiwa kazi yangu kupika chakula kule, watu wa kule siku ya mkutano, lazima mchungaji atambue kwamba ile kazi ye mchungaji hawezi kwenda kule.
Huwezi kwenda pika, utaenda kuharibu ile pilau. Mchungaji, waachie wamama wafanye, ndio mwili wa Kristo.
Unaona? So, amen.
Kaka, hivi unaweza ukachukua chawa kichwani mwako ukamsaga na mguu, si unatumia utu, kwa sababu kila kitu kina kazi yake, man.
Hakuna. Yes. That's right. Now you are talking.
We mess up when we take other people's responsibility and take that their hours.
Yes. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu watu wengine wanataka masifa kwamba he do it all, man.
Yes. Anafanya kila kitu. Yes.
That's the problem, brother.
Yes. Yes.
Masifa tu. Yaani mimi nataka tu, sitaki hata waimbaji, mimi nitaimba mwenyewe. Siongeze ibada, nitaongoza mwenyewe, nitachapa injili mwenyewe. Come on, man.
Haujaitwa kufanya hivyo.
We need destiny helpers always.
Hepa. Na ndio maana sikia nani akasema hivi?
Oh man.
Nani Mzee Musa akasema hivi.
My brother Bombi, poa mwanangu.
Yeah.
Salute pastor.
Yeah. Musa akasema hivi. Eti Joshua, naona hapa mambo. Joshua hapa naona mambo sio mazuri. Tufanye hivi Joshua. Wewe Alex, uende kule kwa vita. Unaona ile tunasema teamwork. Mimi na kina Aaron huyu na Huri tutapanda mlimani kuomba. Unisikie vizuri. Musa akasema, Joshua wewe nenda na vikosi kupambana kule bondeni, lakini mimi na Aaron na Huri tunapanda mlimani kuomba. Ndio ile wakati unasikia kwamba mikono ya Musa ilichoka, manyahano wakamletea jiwe, wakamweka kwanza chini akae kwa jiwe vizuri, baadaye wakachukua mikono yake wakainua.
Ya Musa ikachoka. Wakaishi.
Hapo kuna kode yenyewe watumishi wengi hawajui. Ule mzee alikuwa mpakaliwa mafuta. Kitu nilipenda kwake, hakuchukua kiburi ya kwamba Hauwezi gusa mpakaliwa mafuta wa Mungu, achia Mungu atafanya kazi yake. Hakusema hivyo.
Alikubali kwamba wamsaidie.
Oh, now you are talking.
My brothers, my sisters.
Unajua leo kuna mtu unaweza msaidia anakwambia hii ni kazi ya Mungu, usiguse, Mungu atafanya mwenyewe. Na Mungu ametuita tukuinue mikono, you don't need help.
Kweli
Are you sure? Sasa tukikuacha mambo inabomoka. Kwa sababu Mungu alituleta tuinue mikono, wewe umekataa. Sasa Mungu anakuacha ufanye vile venye vile unaona.
mwenyewe
Kwa hiyo unapokuwa na madestiny helper, watu ambao wanakusaidia kwa kazi waheshimie. Kila mtu ni kiongozi mahali ametumwa. Kama alitumwa kupiga gitari, ni kiongozi wa ile gitari.
ni kiongozi pale. Oh man, I like that.
Kama alitumwa kwa jiko, ni kiongozi wa jiko.
Wa pale
Kama alitumwa kukaribisha wageni, ni kiongozi wa kuheshimu kila mafuta ya kila mtu.
ni kiongozi wa, na usimdharau eti kwamba huyu kazi, huyu hiyo kazi tena, huyu mfagia kanisa tu.
Na hapa pana ngai.
Oh man.
Si ni pastere mfyagia kanisa. Yaani kila mtu ni mchungaji wa ile mahali amewekwa.
Oh, I like that.
Vile anakuwa mchungaji wa gitaa, pasta wa gitaa,
Pastor wakuu wa kupika,
pasta wa kupika.
kwa sababu ndio in charge wa pale. Mungu kamseti kamweka pale.
Na thank you.
Oh my God.
Na unakuwa pasta wa kunena neno. Sasa pasta, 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 mkishikana pamoja hivi inakuwa teamwork, mnafanya kitu kikubwa mpaka watu wanasema wa jamaa wanaenda kuzimu.
Ooh, I like that. I like that. I like that. I like
Kumbi ni heshima ambayo kiongozi alijua kuheshimu wale mapasta wengine. Kila position yenye umewekwa na mafuta umepakaliwa, uko mchungaji wa ile sehemu.
Wow. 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 My brother Makio, what's up? Sioux Falls, Sioux Falls, South Dakota.
Mheshimiwa.
Man, hatutawasahau kwa kweli.
Mheshimiwa.
Hatutawasahau. Sitasahau Sioux Falls, I say. I can't wait to come back. Pastor Galama is watching. God bless you so much, Pastor. Hussein anauliza eti, je, kama mimi sijui lugha ya Kiingereza, pia kuna rafiki yangu anayejua lugha hiyo, nikiwa namtafuta huwa ana kiburi sana, nitafanyaje ili urafiki huo usivunjike? Je, ndugu yangu wewe usiyejua English utavumiliaje urafiki huo wa dharau? Waweza kufaaje kwa hilo nami sijui kitu? Umemwelewa?
Yeah.
Yaani ina maana huyo wa Kiingereza akujua Kiingereza anajiona yeye ndio yeye, kwamba anajua kila kitu, kwamba hahitaji, yani hataki kuongea na marafiki wengine. Ndio ile kwamba anakutazama chini, anakuona kwamba wewe ni mtu wa chini. Leo wamekushusha chini, wanakuona huna kitu. Ipo siku watabaki wanaulizana swali zuri brother. I mean, unaona sasa kama huo rafiki, kama unaona kama anakudharau, sijui sasa anakudharau kwa extent gani, unaona eh? Sijui kwamba anakudharau kwa extent gani, lakini kama anakudharau wewe unaweza ukaendelea unaweza kama labda hakutukani, unaona eh? Unaona tu labda hakujibu, labda au anaonyesha dharau, hebu endelea kumuonyesha upendo, labda kama hawezi, labda kama anakupiga au kama kuna kitu kibaya kabisa cha kuhatarisha maisha yako, ndio unaweza ukaamua bwana, basi mimi naomba niache tu kuwasiliana na wewe, lakini wewe endelea kumuonyesha upendo, endelea tu kumuonyesha kwamba ndugu yangu, hicho unachofanya sio vizuri, huko juu uliko hicho Kiingereza unachokijua na mimi ipo siku nitakijua. Kwani kuna mtu ambaye amefungiwa kwamba asikijue? Binadamu yoyote kama bado anapumua, yuko hai, papa, unaweza ukafight kwa kitu chochote mpaka ukakipata. Nilikuwa namwangalia yule pastor leo alikuwa anasema kwamba oh man, as long as you are alive, bado haujawa condemned, hujawa condemned bado.
Yeah.
Sasa kwa kuwa bado uko hai, na wewe unaweza ukafika kule, na wewe asahau kwamba aliyeko, ipo siku dunia ni mabadiliko bana. Ipo siku huenda hata wewe hata labda hutokaa ujue Kiingereza hata siku moja, lakini ipo siku atakuja atakukuta kwenye ofisi moja ambapo atakuhitaji. Unaona, so just keep on showing love kama haikudhuru, na muonyeshe na unamwambia kabisa, wewe rafiki yangu, pamoja na hiyo, unajua ni kitu kizuri kwa mtu anayekudharau, ni vizuri kulipeleka kwake kabisa, umweleze ajue kwamba unaelewa kwamba anakudharau. Najua unanidharau, unaniona mimi sifai, unaniona mimi sio level yako, unaniona sifai kuwa rafiki yako, lakini bado mimi nakupenda.
That's right.
Bado mi nakupenda.
That's right.
Hata kama hutaki kuongea na mimi, I still love you.
That's right.
Akiwa anakupa hiyo chance ya kuweza kumwambia hicho kitu, narudia tena tena na tena, nakwambia ipo siku atakuja tu, atakwambia, atakupigia magoti.
Mie kwa hiyo nitajibu hivi. Mtumishi, asante kwa vile umejibu. Mambo iko hivi. Kunakuwa wakati lazima uelewe hali ya rafiki yako. Unaona unaongea naye hapa Alex. Kuna wakati namtafutaka kuanzia asubuhi mpaka jioni simpati. Lakini sio ya kwamba ananidharau. Ananiheshimu sana. Tena sana kufatana na huduma ambayo tuko nayo kuanzia 2000 na kitu huko. Sasa yeye hapa ni nasi, kuna watu wanasubiri mashindano kutoka kwake, iko na familia hapa nyumbani. Leo wanapishana schedule na mke wake, anahitaji usingizi. Sasa unaenda kujikuta labda kwa vile anajua Kiingereza zaidi yangu, namtafuta nisaidie mahali simpati, naanza sema ni kiburi. Kuna wakati ninaweza sema ni kiburi na labda sio kiburi. Hiyo ni njia moja. Ukijua majukumu ya ndugu yako unaibeba, unasema huyu ndugu yangu labda ameshikwa. Cha pili, kama umeona kabisa, umefuatilia na ukaona ni kiburi, ama yeye ameongea na mtu mwingine kusema ya kwamba huyu jamani nimemchoka, kila wakati ananiita nimsaidie Kiingereza, anaanza yani kukuteta, uka confirm kwa watu ya kwamba, ukakonfirme kwa watu ya kwamba ni kweli anakusema. Nini cha kufanya? Kumbuka mimi watu walionisema miaka iliyopita huko, kuna wale walioniambia mimi nanuka kabisa. Kuna watu walioniambia siwezi kuwasaidia kitu kwa maisha yangu, mimi ni katoto tu kaovyo, kwa sababu wale ambao wanajua vile nimekomaa, katoto kametupiliwa, katoto kenyewe hakana mzazi, mama yangu mwenyewe hajiwezi, mlemavu. Nikakomaa hivyo watu, yani mtoto ambaye hahesabiliwi kabisa. Lakini ilikuja kufika hatua wale watu wote ambao wamenidharau leo, majina yote ya dharau ambao walikuwa wananidharau wameitoa leo, wananiita baba. Sijui ni kwa nini wanasema baba, unasemaje? Sasa majina yangu yote yale mabaya yameenda wapi? Mie nayakumbuka, hata na wenyewe wanayakumbuka, lakini wakipenda kuniongelesha siku ya leo hii wananiitaka baba,
Wow. Hao walikuwa nakuona wanakudharau.
wananiita baba, sio hadisi, wananiita baba, unasemaje? Sasa hiyo wala isikuumize. Dharau ndo kitu, yani mtu akikudharau anakuongeza nguvu kwa ufupi.
Oh yes. Yes, I love that.
Ya, mtu akikudharau anakuongeza nguvu, yani yeah.
Yaani mtu anayoniona kwamba sifai. Oh man, that's a fuel right there. That's a catalyst. Yaani hizo sana kama unamuona chura anarukaruka, alafu unampiga teke, na maana unamsogeza anaruka kule.
Yeah. Yes. Sogeza mbele kule.
Mtu ananidharau, oh my God. Yaani nasema okay, that's fine, that's fine. Alafu naangalia ni kitu gani kinachomfanya nidharau.
Yes. Yes.
Alafu kama kuna uwezekano na fight ili kwamba kesho kutwa akirudi
Yes. Akute mambo imebadilika.
ipo siku watabaki wanaulizana.
Atakupatia. So yani mtu yoyote anapokudharau kwa aina yoyote anakuongeza nguvu. Hata huduma hii tuko nayo leo, wangapi wameidharau wakati tumeanza? Kuna wale wametupatia miezi 2, kuna wale wamesema miezi 3.
Yeah, no, kwamba watofika popote.
Leo mpaka hivi wanasubiria, tunaenda.
Mnaenda tu hamjui kuimba sijui nini, video zenu ovyo, lakini man, we keep on doing it man, hatuachi, tunaendelea kwa sababu kati ya tunavyofanya tunaamini watu wawili watatu wanaenda wanakuwa wanabarikiwa. Watu wawili hata mmoja anaenda anabarikiwa. Hata tukimfano tufanye tutengeneze tutoe video, hata isikitokea moja mtu hata asipobarikiwa, hata isipochenjiwa mmoja, tutaendelea kwa sababu ipo siku akipatikana mmoja au wawili au kwa utukufu kwa ambaye amebarikiwa kwa huduma tunaofanya, kwa mbinguni ni sherehe kubwa.
Yes.
Oh man, mbinguni ni sherehe kubwa sana.
Yes. Yes.
So I mean, if anybody despise you man, just don't give up. Jua kile ambacho Mungu amekuitia, Endelea kukifanya, just know your mission, that's it. Hicho ndio cha muhimu sana, kwamba nimeitiwa nini na ufuate tu ile sauti ya Mungu. Maneno mengine ya binadamu yakija tu, yani yapotezee.
Okay, acha tumalize kwa kusema ya kwamba rafiki mwema, ama kwa kujua rafiki mwema utajua yule ambaye anakuvumilia wakati wa shida.
Alright.
Kwa sababu hata kwa ndoa ndo hiyo. Mke mwema siku ya harusi, kama vile tulianza video ya kwanza, kunatoka maneno ya utamu tu, I love you baby, sweetie, mkiwa kwa honeymoon. Lakini wakati wa shida, tuseme kuna wakati mmoja anaweza enda anaambiwa bwana, uko na kisukari, uko na kansa. Kisukari kingine kinafikisha mtu mpaka hatua ya kwanza kukojoa kwa kitandani, inakuwa ile kali.
Kitandani. Hey.
Sasa hiyo wakati ndio utaanza kujua huyu alikuwa mke wangu ama alikuwa mke wa afya yangu.
Eti mke wa afya yangu. Hicho ndio kipimo kizuri cha rafiki ya kwa kweli.
Unasikia? Alikuwa mke wangu, mume wangu, mke wangu, ama alikuwa tu wakati afya iko vizuri.
Mume au mke.
So kuna vipimo fulani fulani vinapitia. Mfano wa mzee wetu Ayubu.
Oh man.
Wakati wa shida ndo Ayubu alijua wangapi wamebaki upande wake. Ni nani, ni majirani, nini, ndo wakati wa kujua nani anabaki na wewe. Hiyo ni njia moja kali sana ya kujua rafiki wakati mnapita kwenye moto, mnapita kwenye vipimo vya maisha, njia ya magonjwa, njia ya mateso, njia ya kutukanwa, njia ya kuletewa maneno ya uongo. Mkivumiliana, kwa hiyo mnavuka, mnatoka hali ya urafiki mnaenda hali ya undugu.
Nenda kwenye hali ya undugu.
Ndio unasikia mulianza urafiki, lakini mtoto wangu anasema siweze oa mtoto wa Alex, ni kama naoa dada yangu.
Yaani unakuwa deep.
Yes.
Yaani rafiki yako tu, yani inafikia point watoto wenu hawezi hata wakauana.
Kabisa, hata kama ni warembo namna gani wa binti zako.
Oh man.
Yaani watoto wangu wakiona, wanaona tu, wanamezea mate kwa mbali, wanasema huyu ni dada yangu, siwezi nikafanya hivi.
Kama ni wanajua kabisa ni kama dada yangu.
Yaani hata ile, sorry nisiseme mate, yaani akimwona tu anaona ni dada. Yaani hata ile ya kusema ya kwamba huyu anaona ni dada kabisa, vile unaonaka dada yako. Yaani wametoka hatua ya urafiki wameingia hatua ya undugu.
Ya undugu. Na unakuwa ni undugu kweli, kaka kaka, dada dada.
Yes.
Oh man.
Kwa hiyo tutawajua.
Wanapopitia shida, wanapopitia magumu, ndio utajua kwamba huo ni urafiki wa kweli. Rafiki wa kweli anakuwa ni beneficial, anakuwa ni wa manufaa kwako, anakuwa ni wa kukujenga, sio wa kukubomoa. Ni rafiki ambaye anakukosoa, na jinsi anavyokukosoa anakuja kwa namna ya constructive. Maana kuna mtu mwingine anakuja kukukosoa kwa namna ya kukubeza. No, rafiki mzuri ni yule unapolia analia, unapocheka anacheka, unapokuwa na shida kama anaweza kukusaidia anakusaidia, kama ni kukutafutia connection anakusaidia.
Yes. Anakutafutia
Rafiki mzuri ni yule ambaye anasherehekea mafanikio yako.
yako
Ewa, na kuna wengine anajidai kwamba ni rafiki bila faida yake ndani, ufanikiwe tu.
bila faida yake ndani, faida yake ni wewe ufanikishe. Yes.
Kuna wale watu unakuta labda napata degree ya kwanza, mtu wangu wa karibu sana, tunaongea kila wakati nini, tunapigiana simu, tunatextiana. Nikipata degree mamia watu wengi, hata labda marafiki wa Facebook, nikiposti picha tulishaizungumzia pale mwanzoni, wengine wote wana like, lakini hachukui muda hata kusema kitu. Haya, unapiga unapiga, unapata degree nyingine. Yaani unapokuwa ukifanikiwa kitu, ye kimya, ndugu yangu, hivi kweli wewe rafiki yangu kweli wewe? Au una yaani una kaunafiki fulani utaki. Maana kuna marafiki wengine ndio yale yale kwamba marafiki feki. Anakuwa tu karibu na wewe lakini hataki ufike upate chochote au ufanikiwe.
That's right.
Au anaona kitu au hata akipata habari au taarifa kitu kingine kizuri ambacho hakikuletea wewe uweze kufanikiwa, hakwambii, anakaa kimya. Kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja hapa hapa alikuwaga wanafanya kazi yani wakaja kuwa ni marafiki, wanaishi kwenye apartment moja, yani ile ya vyumba viwili, si unajua wanafanya pamoja ili kwamba kusave cost. Kumbe huyu mmoja yuko anasoma, Kuna zile program za nursing za mwaka mzima. Huyu roommate wake hakujua kama yuko anasoma mwaka wote, na wanaishi kwenye nyumba moja. Yaani ana mfuko wake ndo anaficha vitabu, vitabu vingi vinakaa kwenye gari. Anashangaa jamaa eti roommate sasa sijui, yaani maana huyo ina maana mnaishi nyumba moja, ni rafiki tayari. Mpaka anapata nani ile diploma. Rafiki yake ajui, anashangaa tu tayari ameshakuwa nurse. Are you serious? Jamani. Kwa nini hata hujatoa ushauri? Lakini na huyu mwingine naye sasa hivi ameshakuwa nurse vile vile. Kwa nini hukuniambia, eh? Kwa nini? Kwa sababu nikikuona nikijua kwamba unasoma na mimi itanitia moyo, itanitia hamasa. Unaweza hata ukanisisitiza, rafiki yangu, mimi ni sasa hivi nimeshaanza shule nasoma. Come on, let's go. Kama unaweza jitahidi twende wote. Alikuwa anapeleka kimya kimya. Sasa mtu kama wa namna hiyo si muuaji?
Hiyo ni kweli.
Oh my God.
Si mnasikia ndugu zangu?
Unajua, oh papa, pasta, tumeshaizungumzia hiyo ya Jonathan na Daudi. Oh ya, ile ndio, yani ndio mfano mmoja mzuri sana wa kutumia wa masuala ya urafiki, swala zima la biblical papa, kwa kweli.
Mwaga yote baba. Mwaga.
Ya, kwa sababu inabidi tuyazungumzia haya mambo kwa sababu unafiki umezidi. Unafiki umezidi. Ya, mnapopitia magumu na kuvumiliana, pale mnapokwazana, mnakaa chini, mnarekebishana, huo ndio urafiki mwema.
That's right.
Huo ndio urafiki.
That's right.
Makechi bwana, wewe bwana umenikwaza bwana. Kuna kitu ulifanya siku ile bwana, sikupendezwa, eh? Sikupendezwa, naomba yani ulinikwaza mimi, naomba kama ni kitu cha kubadili unaweza ukabadili. Huyu atasema kweli ndugu yangu, na I'm sorry kwamba umeumia, basi nisitokifanya tena. Au kama ni kitu ambacho analazimika kuendelea kukifanya, ataeleza kwamba samahani, najua kinakukwaza, lakini kwa sababu hizi na hizi na hizi, naomba univumilie. Kwa sababu niache niendelee kukifanya, kwa sababu marafiki sio kwamba kila kitu mtakuwa mnakubaliana. Mimi na wewe tuko pamoja, mimi yani huu ni ukweli, mimi na wewe tuko karibu nini, lakini kuna baadhi ya vitu ukichunguza kiundani tunatofautiana.
That's right.
Unaona?
That's
Mfano, angalia nywele zangu tofauti kabisa na za kwake. Sasa akija anza kuniforce kwamba mimi ninyoe nywele za namna hii, nitakataa. You know what I mean?
Na ukikataa kuna wengine anasema unakuwa adui.
Sasa inabidi nakuwa adui, anakuwa sio rafiki kwa sababu ya nani? Kumbe kwa nywele zangu zikuwa hivi zinamkwaza nini? Unaona? Sasa wale marafiki wa kucontrol, anataka na wewe sasa ukate nywele uondoe zifanane na yeye. Lakini kama ni rafiki mwelewa, anasema okay, kumbe Alex ni rafiki yangu, Makechi ni rafiki yangu, kuna vitu tutakuwa tunatofautiana, unaona? Kuna uvaaji utakuwa unatofautiana. Rafiki yangu ni mzee wa tai kila wakati. Sasa wale marafiki feki wengine anataka tu marafiki wa kuvaa tai, kwa hiyo atakuwa analazimisha kuvaa tai wakati mimi sio mtu wa tai. Makoti tu ya suti nimeanza juzi juzi tu, naona labda amezidi kunipandikiza. Ni kwaga sivae suti mimi, unajua eh?
Ni hatari.
So lakini bado urafiki unaendelea kwa sababu kuna vile vitu vya muhimu sana ambavyo ni vya muhimu vya kujali kwenye urafiki wetu kuliko hii hali ya mambo ya mambo madogo madogo tu ya nani. Na kikubwa kwamba rafiki mzuri akiona jambo la kukwaza, akilisikia, hataliweka.